Nakumbuka Delta tulipata wimbi lile la tatu la mwaka jana, si mnakumbuka Delta? Alafu ikaja hii Disemba, Oktoba ikaja kitu kinaitwa Omicron. Kwa wametengeneza combination. Huyu mdudu virus amejitengeneza combination inaitwa recombinant, ambapo kwa jina jingine ndio tunaita Omicron BA.1. Sawa, ndio kirusi kipya. Kwa hiyo Delta amechanganyana na Omicron akatengeneza aina kipya ya kirusi. Kwa WHO bado wanaendelea kufanya tathmini ya severity yake, kwa Kiswahili ni
Ukali.
ukali wa hichi kirusi. Lakini na mimi leo nimeiambia timu yangu tufanye sequencing, tujue je, kirusi hicho tayari kimeshaingia Tanzania au bado hakijaingia Tanzania, lakini kwenye nchi nyingine tayari wameshathibitisha. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba Watanzania na kuwasisitiza ni kuhakikisha tunachanja, kwa sababu sasa hivi chanjo ndiyo njia kuu ambayo imethibitishwa inaweza kutusaidia kupambana au kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Hata kama utakipata, lakini madhara yake kidogo yatakuwa, yani utakuwa na nafuu. Tukiangalia wagonjwa waliolazwa wote, karibu asilimia 96 hawajachanja. Walioko kwenye ICU ward wanaoumwa Uviko 19 hawajachanja asilimia 96. Lakini na vifo pia tunaona nao hawajachanja.